Tumeitazama Kongo ambayo imekuwa na aina ya uchezaji mpira wa kasi sana, yaani hawakupi nafasi uweze kucheza mpira kama ambavyo utataka. Hiki ndicho ambacho pengine naweza kusema kimewasaidia zaidi hata wao katika mchezo uliopita dhidi ya Zambia, katika mchezo uliopita dhidi ya Morocco.
Ndio.
Ile kasi yao ndio inatengeneza pressure kubwa, shinikizo kwa timu pinzani. Kwa wachezaji wetu, kitu ambacho wanatakiwa kufanya kwa siku ya leo, kwa sababu Kongo ni timu ambayo inacheza mpira wa kasi, basi sisi inabidi tuwatulize, manake tupozeshe mchezo kidogo huku tukitengeneza nafasi za kushambulia, na pia tuepuke kupiga ile mipira ya juu ambayo haina msingi. Wanatakiwa waangalie wanatakiwa kucheza mpira wa aina gani, kwa sababu mipira mingi ya juu kwa Tanzania yote imekuwa haina madhara yoyote, lazima itoe kwa mpinzani. Wacheze mpira wa chini. Tumeona wakicheza mpira wa chini, wakitokea nyuma wanafika goli la mpinzani, angalau wanakuwa wanajaribu. Sasa wakitumia mpira wa juu, kwa wachezaji wa Kongo wana uwezo wa kuruka, ni wachezaji ambao wanajituma, wanajua kipi wanakitaka katika kikosi chao, ni kipi ambacho wamelenga katika hii michuano. Kwa hiyo umakini mkubwa kwanza ndio utahitajika. Ni namna gani tunatakiwa kwenda kuwadhibiti kwa aina yao ya uchezaji ambao wanao, kwa aina ya wachezaji ambao wanao wanawamiliki, kwa sababu ukiangalia Kongo hii ambayo ipo, tunazungumzia wachezaji kama Enoch Inonga Baka, tunajua anacheza hapa, lakini kule ameenda amekuwa first 11 ya timu. Anakwenda kukutana na wachezaji ambao anawajua kwamba huyu anacheza mchezo fulani, huyu anacheza mchezo fulani. Kwa hiyo Enoch Inonga Baka pengine inaweza kawa silaha kubwa hata kwa wenzake. Anaweza kaambia bwana, wachezaji wa Tanzania wapo hivi na hivi na hivi, madhaifu ya mchezaji fulani yapo hivi na hivi, japo sio rahisi sana kuwajua wote, lakini kwa sababu yupo kwenye ligi hapa muda mrefu, anakaribia misimu miwili, wachezaji wengi wa Tanzania ambao wapo kule anawajua. Huyu Msuva anamfahamu vizuri, huyu Samatta anamfahamu vizuri. Kwa hiyo ni Kongo ambayo tunaenda kukutana na timu pinzani ambayo ina mtu anayetufahamu, anaweza kupandikiza sumu kwa wachezaji wa wenzake na wakaweza kufanya kitu.
Ndio.
Kwa hiyo tutahitaji umakini mkubwa ili tuweze kufika mbali. Tumekuwa na madhaifu makubwa sana kwa upande wa Tanzania. Nitakupa mfano mechi iliyopita.
Ndio.
Tanzania tupo mbele kwa bao moja dhidi ya Zambia.
Ndio.
Muda mwingi walikuwa wanatumia kupigiana pasi pasipo kuangalia kwamba goli moja haliwezi likasaidia chochote. Waliridhika kwamba sasa wakaona huu mchezo walishaumaliza. Na hata nilivyomsikiliza captain wa timu ya taifa Mbwana Samatta, na alisema kwamba walikuwa wanaamini katika ule mchezo wameshashinda pasipo kutambua kwamba mchezo ni dakika 90, na sio dakika 90, ni filimbi ya mwisho ya refa, kwa sababu hizo dakika 90 zinaweza zikamalizika, lakini bado kukawa kuna dakika nyingine.
Ukaongeza dakika nyingine, ndio.
Katika hizo nyingine kukawa na dakika nyingine. Kwa hiyo ile filimbi ya mwisho ya refa ndio muamuzi wa mwisho kabisa kwamba mchezo umemalizika. Kwa hiyo katika ule mchezo waliamini kwamba wameshamaliza. Hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kimeathiri kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kitu muhimu kwanza ni umakini, kutengeneza nafasi, na sio kutengeneza tu, kuzitumia nafasi. Kwa kuwa makini kwa dakika zote 90 za mchezo. Tumekuwa na shida ya kumaliza mchezo. Tunaweza tukawa tunaongoza labda goli moja au dakika za mwisho kabisa bado tupo bila bila au tupo 1-1.
Ndio.
Kumaliza mchezo kwa wachezaji wetu imekuwa ni ngumu sana. Iliwahi kutokea hivyo dhidi ya Libya. Dakika za mwisho Libya walituadhibu sisi wakati tupo kule kwao tunacheza ule mchezo, kama sikosei kwa ni kufuzu kombe la dunia. Dakika ya 90 walituadhibu kwa sababu tu wachezaji wetu tayari kwa wamesharidhika. Katika mchezo wa Zambia hivyo hivyo tuliadhibiwa kwa makosa yale yale kwamba kuamini huu mchezo umeshamalizika. Kwa hiyo wachezaji wetu wanatakiwa kuwa makini. Unapomzungumzia mchezaji kama Kibu Dennis, ni mchezaji ambaye ameshacheza michuano mingi ya kimataifa. Unapozungumzia michuano ya klabu bingwa hapa Afrika, anakutana na wachezaji wengi ambao wapo kwenye timu kubwa na baadhi wapo huko kwenye kombe la AFCON. Unapomzungumzia Mwamnyeto, ameshacheza mechi nyingi na msimu uliopita ametoka kucheza fainali. Ni mchezaji ambaye ana uzoefu, lakini ni makosa madogo madogo ambayo wamekuwa wakikosa. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu wanakosa umakini, kuridhika mapema kwamba mchezo umeshamalizika, ili hali wanatakiwa kuendelea kuzingatia kwamba mchezo filimbi ya mwisho ya refa ndio mchezo unakuwa umemalizika.
Lakini pia wanakosa ile kasi, kwa sababu ili umpate ushindi mbele ya mpinzani wako unatakiwa umpe shinikizo. Kwa asilimia kubwa michezo ambayo ulikuwa unaona kabisa hapa wanaweza kupata ushindi ndio walikuwa wanaenda kupozesha. Nimemsikia kocha jana amesema wataenda kushambulia. Ni kweli ataenda kushambulia, lakini je, tuna watu hawa ambao wanaweza kwenda kushambulia mwanzo mwisho kama ambavyo kocha ametamka? Ukiangalia kwenye kikosi chetu wachezaji wao bado hatuna. Kwa timu ya Kongo wachezaji wao naweza kusema wapo kwa sababu wana uwezo wa kuhimili ile pressure ambayo walipewa Zambia. Kama ingekuwa ndio inacheza Tanzania mchezo ule dhidi ya Kongo, pengine tungeweza kukutana na dhama makubwa sana, kwa sababu ndani ya dakika 90 zote walicheza kama ni wanariadha, kwa sababu walikuwa hawachoki.
Ndio.
Ni wachezaji ambao wana pumzi kubwa, wana fitness ya kutosha, wanakimbia ile, yani ukiwatazama unasema kweli wachezaji wametimia. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini, wachezaji wetu wanatakiwa kuzingatia kwamba tupo katika huu mchezo, kipi tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo jambo muhimu kwanza kuwajua Kongo wanachezaje, hicho wachezaji watakiwa wakitambue. Naamini mwalimu atakuwa akawaambia, na wameshatazama mechi mbili ambazo Kongo amecheza dhidi ya Morocco pamoja na Zambia. Kitu kingine ambacho wanatakiwa kuzingatia ni umiliki wa mpira. Kwa wachezaji wetu kumekuwa na shida sana. Kumiliki mpira dakika mbili au moja imekuwa ni tatizo. Ni muda mwingi wamekuwa wakipoteza mpira, kupiga mpira ya nyuma ambayo haina mantiki yoyote. Hii imekuwa na athari kubwa sana. Umeshaona mwenzako yupo mbele, basi anatakiwa ampatie mpira uende mbele, lakini kitu hicho kimekuwa ikosekana, na hii ni kutokana tu kwa sababu wachezaji wetu hawajapitia kwenye akademi ambazo wanapata mafunzo muhimu ambayo yanatakiwa, kwa sababu wachezaji ambao wana kiwango kikubwa hawa ambao tunawaona kwenye timu za taifa za Kongo na mataifa mengine ni wachezaji ambao wamepewa mafunzo ya kutosha, ni wachezaji ambao wanapokuwa uwanjani sio muda wote wanahitaji kukumbushwa, ila watu akiwa na mpira anajua anatakiwa kuupeleka wapi, mwenzangu yupo sehemu gani. Kitu hicho kwa wachezaji wetu kimekuwa kikosekana.
Naam, shukran sana Bwana Cosmas William Choga kwa uchambuzi wako mahiri.